Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sinza jijini Dar es Salaam wametoa wito kwa wakazi wenzao kuzingatia usafi ili kuweza kunusuru mitaro ya maji taka iliyopo katika mtaa huo na kuepusha magonjwa ya mlipuko. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi hao wamesema mtaa huo kwa sasa upo katika hali nzuri tofauti na mwanzoni, ikiwa ni baada ya serikali ya mtaa huo kufanya ukarabati wa mitaro hiyo pamoja na barabara za mtaa huo, lakini kabla ya mtaa huo ulikuwa kwenye adha kubwa ya ubovu wa miundombinu.
Kwa kweli barabara yetu mwanzoni ilikuwa kama mnavyoiona, ilikuwa ni mbaya, haipitiki, lakini baada ya kuweka hiyo mifereji, mjumbe wetu kujitahidi mpaka tumewekewa mifereji kama hivi mnaona ilivyojengewa, mvua zimenyesha, maji hayakuweza kutusumbua.
Hii njia ilikuwa haipitiki, kulikuwa kumejaa maji, yani mvua ikinyesha hapa, yani tunatafutana, tunazunguka kupita kule mbele kule. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu.
Wananchi naomba kwamba tushirikiane kufanya usafi. Usafi ni jambo la muhimu sana, na tusipofanya usafi eneo hili litakuwa sio zuri, na kusafisha hii mifereji ambayo tulitengeneza.
Tuendelee na Kurasa. Waendesha bodaboda wanaofanya shughuli zao eneo la Msasani Macho, Dar es Salaam wameiomba serikali itengeneze kitengo cha trafiki jamii ili kuwepo kwa watoa huduma wengi watakaosaidia kupunguza foleni kwenye eneo hilo. Wakiongea na EATV wanasema foleni hiyo kwa sasa imeongezeka kutokana na uwepo wa daraja la Tanzanite, hivyo barabara hiyo inazidiwa na magari na kusababisha kero kubwa.
Kuhusu kipande hiki kwa foleni, mimi mwenyewe kwanza naweza nikasema ndio eneo langu muhusika mkuu wa kuongoza magari hapa tu. Unaona kinatukera sana.
Hapa ni kutengeneza tu labda hiyo mitaa mingine mingine huko ili foleni iweze kupungua. Lakini foleni hapa toka daraja la Tanzanite kule ilipofunguliwa, foleni hapa imekuwa kubwa sana kwa sababu watu wanaacha kupita Bagamoyo Road, wanachepuka hivi Tanzanite, wanakuja kutokezea hivi wanaenda Kawe.
Wakitaka suluhisho, ile barabara imetoka kwa njia ukubwa ule na njia huku wangezipanua ziwe kubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa michezo wanaotumia uwanja wa Tipi uliopo Sinza, Dar es Salaam wameiomba serikali ukarabati upya uwanja huo ili waweze kuendelea kufanya mazoezi pamoja na kutumia katika mashindano ya mpira wa miguu ndani ya mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa wamesema uwanja huo ulikuwa katika hali nzuri awali, lakini ujenzi wa barabara ulifanya vifusi vya udongo kuwekwa katika uwanja huo, jambo ambalo lilipelekea uwanja huo kutokuwa rafiki kwa matumizi.
Vijana wengi wanahitaji kufanya mazoezi, lakini uwanja umekuwa kero kwa sababu ni mkubwa, unaona, yani uko juu zaidi, yani zaidi tofauti na watu walivyokuwa wanahitaji.
Huu uwanja walikuja wa China, kampuni ya CC, kwa lengo la kuomba ridhaa kwa wananchi ya kwamba wautumie kwa ajili ya kuhifadhi vifusi vyao. Baada ya hapo Wachina wakawa wameondoka, na katika kuondoka kama jinsi mnavyouona huu mradi, huu uwanja ni kwamba umetelekezwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.